Wachungaji ama kanisa linamwandaa vipi kijana kuja kuwa kiongozi bora wa baadaye? Tunaona kuna viongozi wengi, lakini malalamiko pia yapo, wako viongozi ambao hawatekelezi wajibu wao kwa wananchi ama ndani ya kanisa. Kama kanisa, kama wachungaji, mnawaandaa vya kutosha vijana kuja kuwa viongozi wa kiroho na hata viongozi wa kijamii baadaye?
Sasa nisisemee personal kwa sababu na mimi ni kiongozi katika mwili wa Kristo kwenye nchi ya Tanzania, bila kujali kwamba ni kwenye ring gani, lakini kwa ujumla nachukua kwa ujumla, nisitaje kanisa moja moja, bado sana.
Kwa nini?
Bado kwa sababu ya nimesema nimechukua kwa ujumla. Kichukua kanisa moja moja naweza kwambia kanisa hili limeenda mbele, lakini kwa ujumla unagundua bado. Kwa nini? Nafikiri kwanza labda hata sisi pastors tuanzie, sababu vyote vinaanzia kwa sisi ambao ni viongozi wa sasa hivi. Ni kwamba ama tuna hayo maono ya kuinua kizazi kinachokuja, au hatuna hiyo exposure, ni yani huo uelewa sana. Tumekaa kwa mfumo ule wa kuhubiri Yesu atarudi, kwa hiyo mjiandae. Kwa hiyo sisi tuko hapo, lakini labda hatujajua kwamba kabla hajarudi tutakuwa tuko hapa, na wakati tuko hapa lazima to manage our environment, kuna serikali, kuna uongozi, vijana wetu wapendwa waende kule. Kwa hiyo nafikiri hilo ndo tatizo letu kubwa. Nimesema kwa ujumla, lakini nikija kanisa moja moja, yako makanisa na singependa kuyataja hapa, lakini yanafanya vizuri, si mengi, lakini unaona wameanza sasa kushughulika na swala la vijana. Wengine wameanza nao kuanzia shule ya msingi, sekondari mpaka vyuo. Labda nije sasa direct kwa sisi kama New Vine Church. New Vine Church kama nilivyosema ni kanisa la vijana. 75 to 80% ni vijana. Pastors wetu wote ambao wanasambaa mikoani walikuwa ni vijana wadogo, sasa hivi wameshafika pale. Kwa hiyo kwa sisi tuna program kadhaa. Tuna program za kufanya vijana wainuke katika ngazi za uongozi kwenye faculty tofauti tofauti, siasa, biashara, kuhubiri na vitu. Moja hapo kwanza tuna madarasa. Maono yetu tu yanatutaka hivyo, to raise men yanatutaka hivyo. Kwa hiyo tuna madarasa ya watumishi, lakini tuna kitu kinaitwa ni huduma inaitwa Men at Work. Mr. Max nafikiri utakuwa unafahamu, mara kwa mara amekuwa akija pale NVC, tunamwalika, tunakuwa na madarasa wanaume, tunafundisha mambo ya leadership, lakini even preaching style yetu tu kanisani, ile general tu ya kila siku tunahubiri, tunasukuma watu kutambua kwamba mtu aliokoka, mtu yote aliokoka ndani yake ana potential ya leadership. Ndio maana Biblia inasema you are the salt, we ni chumvi ya ulimwengu, we ni nuru ya ulimwengu. Hayo maneno ukiangalia vizuri inaongelea leadership, kwa sababu unapokuwa nuru maana yake ni kuangaza. Amen. Kuangazia wengine. Kwa hiyo Mungu alikuwa anatuambia kwamba nyie ni viongozi. Kwa hiyo sisi huwa tuna huo mtazamo sana. Kwa hiyo mahubiri yetu ya kila siku tunaambia vijana kwamba nyie ni viongozi. Na uongozi ni ule uwezo wa kuonyesha njia, kutoa mwelekeo popote ulipo, hata kama kwenye daladala. Watu wakawa wamesimama vibaya, wanaambia no, ungejipanga hivyo wengine waingie. Kwa hiyo show leadership kwenye nafasi yoyote. Umepita mahali ukakuta karatasi hiyo kote, onyesha wewe ni wa tofauti. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni mtindo wetu wa maisha. Kazi kubwa kwenye ulimwengu wa Kristo, hasa wa Pentekoste, generally niseme tuko chini ya 50% katika kuinua vijana katika nafasi za uongozi. Yeah. Na hata tukiwainua, tutawainua wawe mapasta. Yaani humu kanisani, lakini hatuwazi kwenye makampuni, kwenye siasa, kwenye jamii, bado tuna safari. Yeah.